Ni mara ya kwanza ambako kesi ya Shakil Afridi inasikilizwa katika mahakama ya wazi. Jaji aliahirisha kesi hiyo hadi tarehe 22 mwezi Oktoba kufuatia ombi la waendesha mashtaka. Kinachodaiwa kufanywa na Daktari Afridi kilikuwa aibu kubwa kwa Pakistan, lakini yeye mwenyewe anadai ya kwamba alinyimwa haki yake wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo ambako alihukumiwa miaka 33 jela. Hakushtakiwa rasmi kwa jukumu lake katika operesheni hiyo ya mwaka 2011 ya kumsaka na kumuua mtu aliyekuwa anatafutwa sana duniani. Kufungwa kwake jela kulisababisha hisia kali, hatua iliyosababisha Marekani kufutilia mbali msaada wake kwa Pakistan na takribani dola milioni 33, ikiwa ni dola milioni 1 kila mwaka kwa hukumu yake katika mahakama ya Peshawar. Rais wa Marekani Donald aliahidi katika uchaguzi wa mwaka 2016 kwamba atamwachilia huru Afridi baada ya dakika 2 iwapo atachaguliwa, lakini hilo halikufanyika. Huku daktari huyo akionekana kuwa shujaa Marekani, nchini Pakistani anaonekana kama msaliti ambaye alileta aibu kwa taifa hilo. Makomando wa jeshi la wanamaji la Marekani walisafiri kwa helikopta kutoka Afghanistan mpaka Pakistani na kumuua aliyepanga njama za mashambulizi ya Septemba 11 na kuondoka na mwili wake bila kuzuiwa. Ni hatua hiyo iliyozua maswali mengi iwapo jeshi la Pakistani lilikuwa linajua iwapo Laden alikuwa nchini humo. Pakistani inasalia kuwa mshirika asiyeaminika katika vita ya Marekani dhidi ya wapiganaji wa Kiislamu. Dr. Afridi alikuwa daktari mkuu katika hospitali ya wilaya ya Quba na akiwa mkuu wa huduma za afya alikuwa amesimamia baadhi ya mipango kadhaa zinazofadhiliwa na Marekani. Kama mfanyakazi wa serikali alianzisha mpango wa chanjo ya homa ya ini ikiwemo katika mji wa Abbottabad ili kubaini waliokuwa wakiishi katika eneo hilo ni ndugu wa Laden. Inadhaniwa kwamba mfanyakazi mmoja wa Dr. Afridi alitembelea nyumba ya kina Laden na kuchukua vipimo vya damu, lakini haijulikani iwapo hilo lilisaidia Marekani kumpata Laden. Dr. Afridi alikamatwa mnamo tarehe 23 mwezi Mei mwaka 2011, siku chache tu baada ya Laden kuuawa. Alidaiwa kuwa na miaka 40 wakati huo. Ni mambo machache yanayojulikana kuhusu maisha yake, mbali na kwamba alitoka katika familia masikini na kufuzu katika chuo cha matibabu cha Quba mwaka 1990. Familia yake imekuwa ikiishi katika maficho tangu kukamatwa kwake, ikihofia shambulio la kijeshi. Mkewe ni msomi kutoka Abbottabad ambaye alikuwa mwalimu mkuu shule ya serikali kabla ya kwenda mafichoni. Wawili hao wana watoto watatu, wavulana wawili na msichana mmoja. Watoto wawili wakiwa watu wazima kufikia sasa. Mwezi Januari mwaka 2012, maafisa wa Marekani walikiri hadharani kwamba Dr. Afridi alikuwa akifanya kazi katika kikosi cha ujasusi cha Marekani, lakini haijulikani jukumu lake lilikuwa lipi katika CIA. Hakusema lolote kuhusu jukumu lake wakati kesi yake ilipokuwa ikisikilizwa na tume ya Abbottabad kuhusu mauaji hayo. Dr. Afridi hakujua ni nani aliyekuwa akilengwa katika operesheni hiyo wakati alipoajiriwa na CIA kulingana na uchunguzi wa Pakistan. Ijapokuwa awali alikuwa ameshtakiwa kwa kutekeleza uhaini, Dr. Afridi alifungwa mwezi Mei mwaka 2012 baada ya kupatikana na makosa ya kufadhili kundi la Lashkar Islam, kundi la wapiganaji lililopigwa marufuku. Alihukumiwa kifungo cha miaka 33 jela kwa madai ya kushirikiana na kundi hilo na mahakama moja ya kikabila, ijapokuwa hukumu hiyo ilipunguzwa na kufikia miaka 23 baada ya kukata rufaa. Daktari huyo pia alishutumiwa kwa kutoa msaada wa dharura kwa wapiganaji hao na kuyaruhusu makundi kama hayo katika hospitali ya serikali aliyokuwa akiisimamia. Familia yake imekana mashtaka hayo na mawakili wake wanasema kwamba fedha alizotoa ni kikombozi cha dola 6,375 ili kumwachilia baada ya kutekwa mwaka 2008. Kutoka seli yake jela mwaka 2012 alidaiwa kuambia shirika la habari la Fox News kwamba alikuwa ametekwa na kuteswa na majasusi wa Pakistan. Mwaka mmoja baadaye alifanikiwa kupeleka barua aliyoandika kwa mkono kwa wakili wake akisema kwamba amenyimwa haki. Hilo haliko wazi, lakini swala hilo la Laden lilikuwa pigo kubwa kwa Pakistan. Ijapokuwa maafisa walikasirishwa na kile walichokiona kama ukiukwaji wa haki ya uhuru wa taifa hilo. Huduma ya ujasusi ililazimika kukiri hadharani hawakujua kwamba mwanzilishi huyo wa kundi la kigaidi aliyetafutwa sana na Marekani alikuwa akiishi kwa siri katika eneo hilo katika nyumba ya ghorofa tatu ambayo ilikuwa imezibwa kwa kuta ndefu miaka kadhaa. Kufikia sasa, mchakato mzima wa kesi yake umeanzishwa chini ya usimamizi wa sheria za uhalifu za Uingereza ambazo zilitawala maeneo ya kikabila karibu na mpaka na Afghanistan hadi mwaka uliopita. Mahakama za kikabila zilisimamiwa na maafisa wa utawala zikisaidiwa na baraza la wazee wa kikabila na hawakuwa wakifuata sheria inavyohitajika. Hiyo ilionekana kuwa njia rahisi ya kukabiliana na Afridi ikiwa sio swala la kufanyika hadharani. Lakini kuunganishwa kwa maeneo ya kikabila na mkoa wa Kuba mwaka uliopita kunamaanisha kwamba kesi hizo zimerudishwa katika mahakama za kawaida. Katika siku ya kusikilizwa kwa kesi yake, hukumu yake inaweza kupunguzwa ama kuongezwa kwa kuwa waendesha mashtaka watahoji. Tangu alipohamishwa mwaka uliopita kutoka jela ya Peshawar hadi Punjab, kumekuwa na madai kwamba huenda akaachiliwa, ikiwezekana kupita kubadilishana wafungwa na Aafia Siddiqui, mtu aliyekuwa mshirika wa kundi hilo la kigaidi. Kwa sasa yuko jela nchini Marekani. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Asante sana kwa kunichagua, asante sana kwa kuendelea kunisapoti. Leo nina kitu kipya ambacho naomba nikufahamishe. Nimeanzisha akaunti mpya ya YouTube na hii akaunti inaitwa Davistar Mata Historia. Lengo zaidi la kuanzisha akaunti nyingine kwa sasa, nataka nitenganishe story na makala na simulizi. Kwenye hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia na kuwa naweka makala za kusisimua zaidi na zile za kutisha zaidi, lakini yote ni matukio ya kweli ambayo yamewahi kutokea duniani. Kwa hiyo kama ulivyonisapoti katika akaunti yangu ya zamani ya Davistar Mata, naomba hivyo hivyo unisapoti katika hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia. Cha kufanya, naomba ingia YouTube, andika kwa jina la Davistar Mata Historia, utaiona. Alafu subscribe na kisha bonyeza kengele ili uweze kupata taarifa kwa kile ambacho nitakuwa na kiposti kila mara. Kingine, nimeanzisha group langu la WhatsApp kwa ajili ya historia pia, na kukaribisha kwenye hili pia. Gharama ni nafuu zaidi, 2500 ambao ni kwa mwezi tu, kiasi ni kidogo kabisa. Karibu sana tuweze kujua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, kwa sababu historia ndo ambazo waga zinatuwezesha sisi tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi na tuko wapi.
Mimi naitwa Davistar Mata, nikushukuru sana kwa kunisapoti, endelea kunisapoti kwa sababu still bado nahitaji support yako, bado nahitaji support yako, kuona kuomba sana. Asante sana, Mungu akubariki sana.